Za leo kuna Wilfred Mathew na leo tutakuwa tunatengeneza mtungi kama huu hapa, na kutakuwa kuna part mbili za hii video. Part 1 tutakuwa tunatengeneza mtungi kama huu, part 2 tutakuwa tunaweka materials mwisho wa siku na kuset camera na vitu kama hivi, ili mtungi wetu tuupe muonekano kama mtungi wa gesi ambao labda kidogo umechakachakaa kama unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo chap chap hapo nitashikilia control na kubonyeza N, alafu nitachagua general, tuanze na scene mpya. Nitabonyeza hapo kwenye hiyo hapo, au labda nitaanza na hiyo hiyo. Nitaselect hiyo cube hapo, nitaingia edit mode, nitabonyeza namba 1 kwenye numpad yangu hapa, nitachagua M, alafu nitachagua at center. Kwa hiyo hizi vertex zote hapa zipo ngapi? Yeah, hizi zote hapo nitazimerge kuwa moja kwa kubonyeza M na kuchagua at center, kwa hiyo zote zitakuwa hapo. Alafu nitabonyeza G na X, nitaileta pembeni labda mpaka hapo. Alafu sasa nitaruka kwenye samani, nitaruka kwenye web browser yangu kama hapo. Sasa nilichofanya hapa, kama wewe upo kwenye Google, andika tu cooking gas cylinder size chart, weka enter, chagua images na hii zitakuja kama hivi. Mimi nikachagua hiyo hapo kwa sababu kuna mitungi mbalimbali hapo na size zake zote ziko hapo. Sasa mimi niliochagua kuitengeneza ni hii hapa, ambayo urefu wake ni milimita 1400 na upana wake ni milimita 510. Sasa kwenye Blender sisi tunafanya kazi na mita, sio milimita. Kwa hiyo urefu wa hii hapa ambao ni milimita 1400 itakuwa mita 1.4 na upana wake itakuwa 0.51 kwa mita. Sasa tukiruka hapa, nataka nitengeneze guide kwanza ya hiyo kitu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwanza, nitabonyeza hapo, nitashuka hapa mpaka kwenye measurement hapa, nitatick edge length hapo, afu nita collapse hiyo kitu. Sasa kama unavyojua nimeselect hii vertex moja hapa. Sasa hii vertex ndio itakuwa kama guide yangu ya urefu. Nitachofanya hapa, nitabonyeza E ku extrude, afu nitabonyeza Z, nitashikilia shift ili namba ziende taratibu kidogo, afu nitaivuta hii juu mpaka nipate mita 1.4 ambayo ni hiyo hapo. Sasa hii hapa itakuwa urefu wa mtungi wetu. Bado tutabidi kutengeneza upana. Sasa upana tunatengenezaje? Nita select vertex hiyo ya chini hapa, nitashikilia shift na kubonyeza D ku duplicate, afu kisha kutengeneza copy yani, afu kisha nitabonyeza Z, hii nitaileta chini labda mpaka hapa. Sasa tushajua urefu, tunabidi kujua upana. Kama nilivyosema, hizi ni guide tu ili tukianza kutengeneza huo mtungi tujue urefu na upana wake ukoje ili tusipate shida. Haya, okay. Sasa hapa nitabonyeza E na X sasa, alafu nitashikilia tena shift, nitaileta upande huu mpaka mita 0.51, ambayo kama unavyoangalia hizo namba hapo itakuwa tunakaribia kidogo. G, sorry, backspace, G X, nataka iwe point moja kamili. Kwa hiyo hivyo sasa hapo tushapata upana wa mtungi wetu na urefu wake. Sasa hii itakuwa kama guide yetu. Hapo nabonyeza G na X kuileta hii labda kidogo mpaka hapo, nita zoom in. Alafu hii sasa ndio guide yetu ya kujua upana na nani na urefu. Sasa hapa nitashikilia shift na kubonyeza A, alafu nitachagua UV sphere. Nitakuja hapa juu nitabonyeza hapa, tuhitaji tena hii measurement, nita deselect hapo, nita select hapo. Sasa ukisha add hiyo UV sphere, njoo hapa, bonyeza hapa, alafu badilisha hii kuwa 30. Hiyo hiyo, bonyeza enter, alafu ifunge hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza hapa ambacho tunabidi kufanya ni kulinganisha, yani kuifanya hii iwe na upana wa huu hapa. Sasa tunafanyaje? Tuna scale down hii ambao mpaka labda hapa na hapa pa sawa na hapa na hapa. Kwa hiyo kwa kubonyeza S na kuiscale, nita scale chini, nitabonyeza G kuileta hapa ili niweze kuona vizuri. Nita zoom in, alafu nitaendelea ku scale down kama Hapo. Okay, GX nataka niangalia. Okay, hiyo ndio itakuwa upana wake. Kwa hiyo nitabonyeza G Z na kupeleka juu mpaka hapa. Hii vertex ya chini hapa hiyo sasa na hiyo hapo. Kwa hiyo G mpaka hapo. Alafu nitakuja huku nitachagua face select mode. Nitashikilia Alt na kubonyeza A kudeselect kila kitu, alafu kisha nitashikilia tena Alt na Z kuingia kwenye X-ray mode. Nataka sasa nitengeneze urefu wa hii kitu. Kwa hiyo kuanzia yani yeah, nitengeneze urefu. Kwa hiyo nitaleta mouse yangu hapa, nita select nusu ya hii sphere hapa ambayo nahisi ni hapo. Alafu nikisha select hiyo nitabonyeza G na Z, alafu hii nitaipeleka juu mpaka hapo. Nikija huku kubonyeza kwenye vertex select mode tena, nitashikilia Alt na Z kwenda solid view, kisha Alt na A kudeselect kila kitu. Alafu nitaleta mouse yangu kama hapa, nitabonyeza L kisha X, alafu nitachagua delete vertices kwa sababu hii hatuhitaji tena. Ambayo tunahitaji ni labda hii hapa. Sasa kama tukirudi tena kwenye browser yetu hapa, kuna picha nyingine hapa ambayo nimeiandaa ya mtungi. Kama unavyoangalia mtungi wetu haupo hivi, kama ukiweza kufuata mouse yangu hapa ipo inavyoenda, mtungi wetu haupo hivi, upo hivi. Au vipi? Sasa hiyo tunaitengenezaje hapo? Ni rahisi. Kwa hiyo hapa nita rotate hapa kwenye 3D view mpaka niweze kuangalia hii vertex ya juu, nita select hiyo, nitabonyeza tena namba 1 kwenye numpad, alafu yeah, nitabonyeza, sorry, nitabonyeza kulikuwa kuna kitu hapo, nitabonyeza O ku turn on proportional editing ambayo ni hii hapa. Alafu nitakuja hapa kwenye menu yake, nitabonyeza hapa, nitachagua connected only, alafu kisha nitabonyeza G na Z, alafu nitaileta hii chini hapa, lakini kwa kupunguza duara ile ambayo limetengenezwa na proportional editing nitapunguza mpaka kama hivyo labda, alafu ili niweze kupata kitu kama hiko hapo. Alafu tena nitafanya kitu hiko hiko kwa chini, select hiyo hapo, alafu G X italeta chini na mpaka hapo. Alafu nitakuja huku nitachagua face select mode, Alt Z kwenda nini, X-ray mode, nita select hizi za chini hapa, G X, hizi nitazileta chini labda mpaka hapo. Alafu nitarudi tena kwenye vertex select mode, Alt Z kurudi kwenye nini, solid view, alafu Alt A ku deselect kila kitu. Kwa sasa hivi hapa tuna kitu kama hiki. Sasa okay, hapo tushapata hiyo hizi curves za juu na chini. Bado tunabidi kutengeneza vitu viwili au vitu vitatu, ambao ni hiki kidude hapa cha juu, hiki kidude cha chini kinachoshikilia mtungi wenyewe, na hiki kidude cha hapa. Okay. Kwa hiyo tukirudi kwenye Blender yetu hapa sasa hivi, nitaanza na kutengeneza na kidude ambacho kinashikilia mtungi kabisa kwa chini, ambao ni hii hapa. Sasa hapa nita rotate kwenye view kama hivyo, alafu nitachagua labda nitachagua hizi hapa kwa kushikilia Alt na Shift na kubonyeza hapa, nita select loop nzima hiyo, nitabonyeza namba 1 kwenye numpad hapo, nitashikilia Shift na D ku duplicate, nitabonyeza Z kuileta chini, nitaileta chini labda mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza E na Z, nita extrude mpaka hapo kama hivyo. Alafu pia tunabidi kutengeneza poa, tushapata hiki kidude cha chini, tunabidi kupata hivi vya vishikizi sasa ambavyo vinashikilia mtungi wenyewe, ambayo ni rahisi tu. Tutakuja hapa juu, select edge select mode hapo, alafu Alt A ku select kila kitu. Tutaanza kuziselect hizi kama ifuatavyo. Kwa nita select hapo, hapo, hapo na hapo, ambazo ni nne. Tumeselect nne, acha mbili, select tena nne, 1 2 3 4, acha mbili, 1 2 3 4, acha mbili, 1 2 3 4, acha mbili, 1 2 3 4. Nashangaa hapo kuna kitu nimekosea. Okay, Alt A kudeselect kila kitu, afu tutaanza kuselect tena. 1, 2, 3, 4, acha 2, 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 1, 2, 3, 4. Okay, acha 2. Kwa hiyo bonyeza namba 1 kwenye numpad hapo, nitabonyeza E na Z, alafu hizi nitazileta juu, juu labda mpaka hapo. Mouse yangu ikiwa hapo, nitabonyeza L, alafu kisha tatoa kwanza, nitabonyeza O kutoka kwenye proportional editing, alafu S shift X, I mean, sorry, S shift Z ili iscale namna hiyo kama hivyo, alafu Alt A kudeselect kila kitu. Sasa hapa nataka ni select tena hizi za juu hapa ili niweze kufanya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nataka kufanya sasa hivi, sikufanya hivi mara kwanza, lakini nahisi itapendeza tu nikifanya hivi. Kwa hiyo shikilia shift na alt, select hizo hapo za juu na hapo na hapo na hapo, kisha hapo, alafu G Z peleka juu labda mpaka hapo, alafu ziscale ndani kama hivyo. Alafu ukishafanya hivyo, shikilia control, bonyeza R, tengeza loop cut moja kama hapo, control R, loop cut nyingine kama hapo, control R, left click, right click, control R, left right, control R, left right. Alafu shikilia shift na alt, select hiyo hapo, select hiyo hapo, select hiyo hapo, select na hiyo hapo. Alafu sasa hapa bonyeza S ku scale nje kama hivyo, alafu kisha control B, alafu tengeneza loops kama hivi. Hapo kuna shida gani hapa? Control B. Naona hapo kuna matatizo fulani, lakini okay, poa. Tusifanye hivyo. Kwa tutengeneze loop zingine hapo. Kwa hiyo control R hapo, bonyeza namba 3, right, left click, right click, control R, bonyeza namba 3, left click, right click, control R, bonyeza namba 3, left click, right click, control R, bonyeza namba 3, left click, right click, afu ya mwisho control R, bonyeza namba 3, sorry, control R, 3, left click, right click. Okay. Kwa hiyo hapo tushafanya hivyo. Tunabidi kuselect, bonyeza namba 1 kwanza kwenda nini front view, alafu mouse yako ikiwa hapo, bonyeza L kuiselect hiyo peke yake, G X imove pembeni kama hapo. Alafu tunabidi kufanya kitu hapa. Shikilia Alt na A kudeselect kila kitu, alafu Shift na Alt kuselect hizi za juu peke yake kama hivyo. Alafu bonyeza tena O kwenda proportional editing, alafu anza kuscale ndani, alafu punguza hiyo influence hapo. Kama hivyo. Moja, mouse ikiwa hapo, bonyeza L, alafu kisha G X ilete hapo. So bonyeza O kui turn off proportional editing, alafu mpaka hapo tutakuwa tumetengeneza kitu kama hiko. Okay. Kwa hiyo bado kutengeneza hii hapo ambapo tutakuwa tunafanya hivyo sasa hivi. Kwa hiyo huku juu nikija hapa kwenye, nitabonyeza kwenye vertex select mode hapo, nitakuja huku juu nitachagua hii hapa, nitashikilia shift na alt, alafu kisha mouse yangu ikiwa kama hapo, nitabonyeza hapo, alafu kisha nitabonyeza namba 1 kwenye numpad, alafu nita duplicate hii kwa kushikilia shift na D, duplicate, right click kuiacha hapo hapo, alafu E na Z, alafu hii nitaleta juu mpaka hapo. Sasa tukishafanya hivyo, oh, okay.
Okay. Huku chini tushamaliza, shikilia Alt na A kudeselect hiyo kitu. Njoo hapa, bonyeza hapo, alafu Shift Alt, bonyeza hapa namba 1, kwenda front view, E Z, ilete hii mpaka hapo hapo, Alt A kudeselect kila kitu. Sasa tuhitaji hii guide tena hapa, maana tushamaliza na guide kila kitu. Nitaleta mouse yangu hapa, nitabonyeza L, alafu kisha X, vertices zipotee kabisa. Alafu nitakuja hapa juu, nitabonyeza hapa kwenye face select mode, nitachagua faces kadhaa ambazo 1, 2, 3, 4, 5, 6, alafu nitazidelete hizo faces hapo kama hivyo, kutengeneza uwazi huu hapo. Lakini sasa hapa bado kuna vitu vingine ambavyo tunabidi kutengeneza, kama hiki kikona ambacho kinaingia hivi na huku juu ambapo kama kunaingia ndani, lakini kuna yani, si unajua utaelewa tukiwa tunafanya huko. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye edge select mode, nita select hii edge hapa, nita select hii edge hapo, nitaenda top view kwa kubonyeza namba 7 kwenye numpad hapo, alafu kisha nitabonyeza E ku extrude, alafu hiyo nitaiweka hapo kama unaangalia hii hapo, alafu nitaideselect hiyo, naenda top view tena, alafu nitabonyeza G, nitajaribu kulinganisha hii ya upande wa kushoto na upande wa kulia hapo, labda kama hivyo. Alafu huku nitakuja nitabonyeza hapo kwenye vertex, select hii vertex ya juu hapa na hiyo ya juu ya hapo, bonyeza G Z, nitazileta hizi chini kama hivyo. Alafu sasa nataka ni select hii loop nzima ya hapa, kwa hiyo nitashikilia Shift na Alt, nita select hiyo hapo, ita select loop nzima ya hapo, nita zoom in kwa kushikilia Shift, nita select hii na hiyo hapo, alafu nitaingia front view kwa kubonyeza namba 1 kwenye numpad hapo, alafu nitabonyeza E na Z kuipeleka juu kidogo kama hapo, alafu nita scale ndani kama hapo, alafu tena E Z kuipeleka chini, alafu tena nita scale ndani tena kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumepata kitu kama hiki. Kama tukitoka kwenye edit mode kwa kubonyeza tab hapa, tunaweza ku shade smooth hii kitu kwa ku right click na kuchagua shade smooth. Kama hii mistari inatokea kwenye nani yako, kwenye model yako, inabidi tena urudi edit mode, Alt A ku deselect kila kitu, A kuselect kila kitu, bonyeza space bar, search, afu andika recalc, andika recalc, afu chagua recalculate outside, afu hilo tatizo litakuwa limepotea kama unavyoona. Sasa kitu kimoja ambacho tunabidi kutengeneza, tunabidi kutengeneza hiki kidude ambacho kimetokezea hapa na hiki kidude chenyewe ambacho kinaruhusu gesi kutoka na kuingia, sijui yani hiki kikoki cha juu hapa. Kwa hiyo taingia tena edit mode hapo, alafu kwa kudeselect kila kitu, Alt A, nitaselect hii ring ya hapa kwa kushikilia Shift na Alt, select hiyo hapo, shikilia Shift, select hiyo hapo, alafu tuta extrude hii kwenda juu, kubonyeza E na Z, alafu nita extrude mpaka hapo, alafu tutakuwa tumepata kitu kama hiko. Nitakuja tena hapa kwenye normals, hapo kwenye samani object data, alafu kwenye normals nitaweka auto smooth hapo, itasaidia kusmooth hizo shading issues ambazo zilikuwa zinatokea hapo kama unaweza kuona. Alafu nitaingia tena edit mode na kisha tutatengeneza hiki kidude cha juu hapo. Na nitatengenezaje? Kwa sababu hiyo kitu ishakuwa selected hapo, nitashikilia Shift, nita select hii hapo kati, bonyeza namba 1, Control D, alafu nitaiscale. Sasa hii nitaiscale ndani labda mpaka hapo, namba 1 kwenda front view, alafu nitaanza ku extrude sasa. Kwa hiyo nita extrude hii kwenda juu labda mpaka hapo, nita extrude kwenda juu kidogo mpaka hapo, scale kwa ndani kidogo mpaka hapo, extrude juu hapo, extrude scale itoke nje mpaka hapo, extrude Z kwenda juu mpaka hapo, extrude Z tena kwenda juu mpaka hapo, alafu nita scale hii ndani kama hivyo, extrude alafu scale hapo, G X, Weka ndani kama hapo. Okay, sio hivyo. Extrude tena, afu scale, afu sasa hii ndio itaingia ndani kama hapo. Afu mwisho tutabonyeza E kwa extrude Z mpaka hivyo tuko tumetengeneza kidude kama hiko. Sasa bado kitu kimoja ambacho tunabidi kukiweka hapa katikati ambacho ni kama hapo unaona kama kuna sijui kuna screw sijui kuna nini hapo, ndio kitu ambacho tunabidi kuweka hapa katikati. Kwa hiyo shikilia Alt na bonyeza A kudeselect kila kitu, alafu kisha shikilia Shift na A, alafu njoo hapa chagua bolt. Hii bolt scale down, zoom out kidogo ili uweze kuona, scale down kama hapo. Alafu nitakuja huku juu kwenye face select, nitachagua, nitashikilia Alt na Z kuingia kwenye nini X-ray mode, kisha Alt A kudeselect kila kitu. Mouse yangu ikiwa hapo, nita click na kudrag kama hivyo, alafu kisha nitabonyeza Y alafu G kupeleka hii kama hapa, alafu Alt A kudeselect, mouse ikiwa hapa nitabonyeza L, alafu kisha nitabonyeza X, alafu chagua delete faces. Haya, Alt Z kuingia solid view, alafu nitakuja hapa nitabonyeza hapa kwenda vertex select mode. Kama hapo unavyoona tumebaki na hiki kidude, lakini tuna shimo hapa. Ili shimo tunalizibaje? Mouse ikiwa kama hapa, Shift Alt bonyeza hapo, alafu bonyeza F kwenye keyboard yako, itafill hiyo kitu hapo na face, alafu select kila kitu kwa kubonyeza L kama hivyo, alafu jaribu kuiweka sasa hii hapo, scale down kama hivyo, scale down kama hivyo, iweke hapa kati, scale tena down hivyo, GX jaribu kuiweka iwe katikati hapa, full scale kwenye Z axis kidogo, labda hivyo, GX kidogo juu, bonyeza namba 7 kwenye top view. Okay, ina shida. Kwa hiyo labda yeah, hivyo hapo tutakuwa tumemaliza na kila kitu. Kwa hiyo nita right click shade smooth tena hapo, naona tuna issue zile zile, kwa nitaingia edit mode tena, Alt A kudeselect, A toggle all, alafu recalculate outside. Alafu tutakuwa tumemaliza na mtungi wetu. Hii ni part 1 ya jinsi ya kutengeneza mtungi kwenye Blender, na kwenye part 2 tutakuwa tunaweka materials na vitu kama hivyo ili mtungi wetu uonekane kama mtungi. Kwa hiyo mimi hapa nitachofanya hapa sasa hivi nitaisave hii project, alafu hapo nitaandika part 1. Part 1. Kwa hiyo tukutane kwenye part 2 hapo ili tuweze kuweka materials kwenye huu mtungi na vitu kama hivyo, alafu tutakuwa tumemaliza na kipindi hiki. Okay, baadaye kidogo.